Imani ambayo unaweza ukaenda nayo mwisho mpaka mwisho, mwisho usio wa majuto wala usio wa aibu. Imani ambayo utapenya nayo, utatoboa nayo mpaka mwisho.
Mtu halipi zaka tunatimua. Na nimewaambia kabisa, ndio maana nimeweka milango mingi. Kama huwezi kulipa zaka tu, wai mlango wa kwanza mbele yako. Kule kila jina linaandikwa na hela yake, anapata mshahara kiasi gani.
Yaani ili ufike mbele, ufike mbali, ama ili utoboe, ni lazima uangalie usahihi wa mambo, usahihi wa unayofanya. Je, yako sahihi namna gani? Na mbele ya ramani yako ikawa ni Biblia, ikawa ni maandiko, ikawa ni Yesu alisema nini, Mungu amesema nini. Hapo nakuhakikishia mtu wa Mungu, lazima ufike mbali na imani yako, lazima utoboe. Utoboe. Ukiangalia ndugu zetu hawa wakina Ayubu, Ayubu pamoja na kwamba alisemwa sana na kina Elifazi, alisemwa sana na kina Bildadi, alisemwa sana pamoja na kina Sofari, lakini bado alitazama yeye ni nani. Alitazama imani yake, amesimamia jambo lipi sahihi. Alitazama usahihi wa mambo. Ndio maana alikuwa na maneno, alikuwa na neno la kuwajibu akina Elifazi, wakina Bildadi, wakina Sofari. Alikuwa na neno la kuwajibu. Angekuwa ni mtu wa mkumbo wa kufuata mkumbo, angeshindwa kumjibu Sofari, angeshindwa kumjibu Bildadi, angeshindwa kumjibu Elifazi. Ukitazama gwiji Paulo, ukimtazama Ibrahim gwiji, ukimtazama Isaya, ukimtazama Yohana, ukimtazama Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, sio watu ambao walikuwa ni fuata upepo, sio watu waliokuwa ni wa mkumbo. Ni watu ambao walikuwa ni watu wa kuyapima mambo. Hawakwenda tu kwenda tu kwenda tu mbele kwa mbele. Ni watu ambao walikuwa wakiyapima mambo, wakitazama hili jambo tulilolisimamia, tulilolishika lina usahihi kiasi gani. Je, Mungu yupo katika hili tulilosimama nalo? Yupo ama hayupo? Walitazama yupo, basi walienda nalo. Hawakutazama sapoti ya watu, hawakutazama sapoti ya wafalme, hawakutazama sapoti ya ndugu zao, hawakutazama sapoti ya marafiki zao. Jambo walilolisimamia walilisimamia ni mpaka mwisho wa maisha yao, ni mpaka siku wanaondoka duniani. Walisimamia jambo walilolijua ni haki, walilolijua ni sawa, walilolijua hili Mungu yupo upande walo, walilolijua hili jambo ni sahihi, walisimama nalo mpaka mwisho wanaondoka duniani. Ndio maana nimesema imani utakayoenda nayo mpaka mwisho sio ile imani ya kutazama watu, wingi wa watu, sapoti ya watu. Ni ile imani ambayo utasimama nayo wewe kama wewe na usahihi wa yale mema, usahihi wa yale mambo ambayo unajua kwayo, ambayo unatazama kwayo, Mungu yupo upande wayo.